Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans Bernard Morrison amewaomba mashabiki na wanachama klabu hiyo kujitokeza kwa wingi kabisa ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili kushuhudia mpambano mkali kabisa wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Tanzania Azam Sports Federation Cup. Kiungo huyo mwenye udambwi mwingi uwanjani ametoa wito huo kwa mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans ili waweze kupata furaha siku hiyo na kuwapa morali kubwa kabisa wachezaji wao. Dar es Salaam Young Africans Jumapili watapapatuana na Simba Sports Club katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Tanzania Bara Azam Sports Federation Cup, mchezo unaosubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa timu zote hizo mbili ambao ni wakongwe wa soka la Tanzania Bara. Naye msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni shabiki wa kutupwa wa Simba Sports Club TudaMan ametoa ahadi nzito sana kuwa kama Simba Sports Club itafungwa tena na Dar es Salaam Young Africans Jumapili Julai 12, 2020, basi ataichoma moto gari yake aina ya MarkX T616DBJ mbele ya waandishi wa habari. E bana, Jumapili sio mbali, ngoja tuone kitakachojiri. Madii, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, aliwahi kutoa ahadi kama hiyo na Dar es Salaam Young Africans wakapigwa, hakutekeleza ahadi yake. Je, Simba wakifungwa TudaMan atatekeleza ahadi yake? Basi tuone kitakachojiri siku hiyo ya Jumapili baada ya mchezo huo kuwa umemalizika, ni nani atakuwa ameibuka mshindi katika mchezo huo?